Hujambo na karibu mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi cha siasa za ulimwengu. Naitwa Damu Hussein Chauya. Lakini tuko wapi siku ya leo? Ni huko nchini Afrika ya Kusini ambapo nchi hiyo imesema itamlinda Vladimir Putin kutokana na kile ICC ilivyosema kwamba anapaswa kukamatwa. Lakini nini zaidi? Endelea kuwa nami ni kujuze kile ambacho watu wa Afrika Kusini wamekieleza juu ya kumlinda Bwana Vladimir Putin. Wakati mahakama ya uhalifu wa kivita ICC ikitaka kumkamata Bwana Vladimir Putin baada ya kutoa hati ya kumkamata Bwana Putin, nchi ya Afrika Kusini imesema ipo tayari kumlinda Bwana Putin kukamatwa na ICC. Chama cha wachache cha upinzani cha Afrika Kusini Economic Freedom Fighters EFF kimesema rais wa Urusi Vladimir Putin anakaribishwa kuzuru Pretoria licha ya hati ya kukamatwa kwake iliyotolewa na mahakama hiyo ya kimataifa ya uhalifu ICC dhidi yake. Mahakama ya ICC ambayo Afrika Kusini imetia saini imemshutumu Bwana Putin kwa uhalifu wa kivita ambao ni pamoja na utekaji nyara wa watoto wa Ukraine katika uvamizi unaoendelea wa Urusi nchini Ukraine. Bwana Putin ameratibiwa kwenda Afrika Kusini kwa ajili ya mkutano wa kilele wa BRICS unaounganisha nchi za Brazil, Urusi, India, China na Afrika Kusini mnamo mwezi wa Agosti. Kiongozi huyo wa EFF Julius Malema siku ya Alhamis alisema hakuna mtu atakayemkamata Bwana Putin akiwa Afrika Kusini, nchi ambayo Urusi ilichukua jukumu kubwa la kuunga mkono mapambano ya uhuru. Malema amesema kuwa serikali ya Afrika Kusini haipaswi kukubali shinikizo kutoka kwa ICC ambayo alishutumu kwa unafiki. Bwana Malema anasema Putin anakaribishwa hapa, hakuna atakayemkamata Bwana Putin. Ikibidi tutaenda kumchukua Putin kutoka uwanja wa ndege hadi kwenye mikutano yake. Atahutubia, atamaliza mikutano yake yote na tutamrudisha uwanja wa ndege, Malema alisema. Tunawajua marafiki zetu, tunawajua watu waliotukomboa, tunawajua watu waliotuunga mkono, aliongeza. Afrika Kusini ina uhusiano wa karibu wa kidiplomasia na Moscow licha ya kulaaniwa na nchi za Magharibi. Mwezi uliopita, jeshi lake la wanamaji lilifanya mazoezi ya pamoja na vikosi vya Urusi katika pwani ya Afrika Kusini. Pia imejizuia wakati wa kupiga kura ya Umoja wa Mataifa kulaani uvamizi wa Urusi huko Ukraine. Lakini pia nchi hiyo mnamo mwaka 2015 serikali ya Afrika Kusini ilikosolewa kwa kumruhusu rais wa Sudan Omar al-Bashir kuondoka nchini licha ya kibali cha kukamatwa kwa ICC. Afrika Kusini inatajwa miongoni mwa nchi ambazo zinaunga mkono jitihada za wale ambao ni marafiki wake wa karibu. Afrika Kusini ambayo imetoa mwaliko wa Bwana Putin kwa ajili ya mkutano wa BRICS mwaka huu imetia saini katika mkataba huo wa Roma na inaitambua ICC. Hata hivyo, Afrika Kusini inasema mahakama hiyo inatazama baadhi ya viongozi wa nchi nyingi za ulimwengu ambao walihusishwa na unyanyasaji mkubwa katika hali ya migogoro bado hajakamatwa wala kupelekwa ICC na wala ICC yenyewe haikujihusisha juu ya kuwakamata. Ni jambo la kutisha ambalo tulizungumza kama Afrika Kusini na tunaangalia sheria na kujadili kama baraza la mawaziri na nchi yetu. Tunatambua Urusi ni wenzetu na tunatambua kwamba ni wasaidizi katika nchi yetu. Hata hivyo, wachambuzi wanasema hati hii ya kukamatwa inaleta athari kadhaa. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Global Dialogue Dr. Philani Mthembu anasema Afrika Kusini inaweza kubaki ICC, lakini angalia sheria za ndani zinaweka idadi kubwa ya misamaha, kuweka maslahi yake ya kitaifa. Kukamatwa kwa mkuu wa nchi kunaweza kuwa na athari mbaya katika upatanishi wa makubaliano ya amani, kwamba mkuu wa nchi Afrika Kusini amekuwa akitoa wito wa kutatuliwa kwa amani na kukamatwa kwa Putin kunaweza kuwa na athari mbaya, na ikiwa Putin hatasafiri, hii inaweza kuwa na athari kubwa hata kusini mwa ulimwengu, na bila shaka kutakuwa na shinikizo kwa Afrika Kusini. Marekani imeunga mkono kibali cha kukamatwa ingawa haijatia saini mkataba wa Roma. Aidha, wachambuzi wanasema kwamba wakati Marekani inaunga mkono kukamatwa kwa Rais Vladimir Putin wa Urusi, yenyewe ilipaswa kumkamata aliyekuwa rais wake Bwana George W. Bush ambaye alifanya mauaji huko nchini Iraq. Lakini kutokana na kwamba Marekani si mwanachama wa ICC, haikubaliki kukamatwa kwa Bush, na hata baadhi ya mataifa yalionywa juu ya kumkamata Bwana Bush, na hiki ndicho kinachotokea sasa kwa Bwana Vladimir Putin. Haya yanajiri huku kukiwa na ukosoaji kwamba baadhi ya viongozi wa Marekani ambao walifanya ukatili huko Iraq, Afghanistan na mataifa mengine hawajawahi kuchukuliwa hatua mbele ya mahakama ya ICC. Mshirika wa Marekani Uingereza anasema Rais Putin lazima awajibike. Naibu Waziri Mkuu wa Uingereza Dominic Raab anasema huu ni wakati wa kihistoria katika mzozo wa Ukraine. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ambayo inafanya kazi kwa uhuru imetoa mashtaka kwa Rais Putin na kamishna wa watoto kwa uhalifu wa kutisha dhidi ya watoto. Na wakati wanafanya kazi zao kwa uhuru, ni muhimu sana jumuiya ya kimataifa kuwaunga mkono na kuwapa zana za kufanya kazi hiyo. Si Urusi wala Ukraine ni mwanachama wa ICC, ingawa Kiev iliipatia mamlaka ya kushtaki uhalifu uliofanywa kwenye eneo lake. Hata hivyo, kwa upande wake, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la nchi hiyo Bwana Dmitry Medvedev amesema kwamba kumkamata Bwana Putin ni kutangaza vita na nchi ya Urusi. Medvedev alinukuliwa katika vyombo vya habari akisema kwamba ICC imetangaza na kutoa kibali cha kukamatwa kwa Rais Vladimir Putin, lakini tunawaeleza kwamba yeyote atakayejaribu kumkamata Bwana Putin basi tutakuwa tunadili naye. Bwana Medvedev amezionya nchi za Magharibi akisema kwamba Urusi yenye kila aina ya makombora ya nyuklia itaishambulia nchi yoyote ambayo itajihusisha na kumkamata Bwana Vladimir Putin. Nchi za Magharibi zinaona wakati huu ni ushindi kwao baada ya ICC kutangaza kumkamata. Rais huyo wa zamani wa Urusi Bwana Dmitry Medvedev amesema jaribio lolote la kutaka kumkamata Bwana Putin kutokana na waranti iliyotolewa na mahakama hiyo basi kutaweza kusababisha vita vya dunia. Anasema nchi za Magharibi zimekuwa wazi kuhusu chuki yake kwa Urusi. Mahakama ya ICC imemshutumu Bwana Putin kufanya vita huko Ukraine, lakini Urusi yenyewe inasema haikufanya vita isipokuwa tu ni kufanya operesheni maalum ya kijeshi kama ilivyofanya Marekani katika nchi za Afghanistan, Iraq na nchi zingine. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu inataka Putin afungwe, lakini mshirika wa Putin Dmitry Medvedev sasa anathubutu kusema kwamba hatua hiyo itakuwa sawa na tangazo la vita dhidi ya Urusi. Ikulu ya Kremlin inasema kibali cha ICC ni uamuzi wa kuegemea upande mmoja, na nchi kama vile Urusi, China na Marekani hazitambui mahakama ya kimataifa ya uhalifu. Hebu fikiria, ni wazi, ni hali ambayo kamwe haitatokea, lakini hata hivyo, hebu fikiria hali hii ingetimia. Kiongozi aliye madarakani wa nchi ya nyuklia alikuwa amefika kwa mfano nchini Ujerumani na akakamatwa. Hii ni nini? Tamko la vita juu ya shirikisho la Urusi. Ujerumani ni miongoni mwa nchi ambazo zimesema zipo tayari kumkamata Bwana Putin endapo atafika katika nchi hiyo, lakini Urusi imesema hata Rais Putin aamue kwenda Ujerumani, hakuna yeyote angeweza kumkamata wala kufanya chochote kwa Bwana Putin. Wanaamini kutokana na ulinzi aliokuwa nao si rahisi kumkamata Bwana Putin na kwamba wataweza kumlinda ipasavyo kama wanavyoendelea kumlinda wakati huu, lakini pia wakati huu ambapo Rais Putin anaendelea na operesheni yake ya kijeshi huko Ukraine, wanaamini watu wa Urusi kwamba ipo siku moja Rais Vladimir Putin, kutokana na haya yanayoendelea, anaweza kuja kuwatangazia vita watu wa nchi za Magharibi, hasa Uingereza ambayo imetangaza kupeleka silaha hatari huko nchini Ukraine. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tulikuwa nayo kwa wakati huu. Kubwa ni kile Afrika Kusini ilichokisema kwamba wakati wa mkutano wa kilele wa BRICS ambao unaziunganisha nchi za Brazil, Afrika Kusini, lakini India, China pamoja na Urusi ambao utafanyika mwezi wa Agosti, inamkaribisha Rais Vladimir Putin kama ilivyomkaribisha Rais Omar al-Bashir wa Sudan mwaka 2015 wakati akikabiliwa na mashtaka ya ICC, na hivyo wakasema wapo tayari kumlinda Bwana Vladimir Putin kuanzia mwanzo wa mkutano huo. Wameandaa namna atakavyotoa hotuba zake na jinsi atakavyofanya shughuli zake huko Afrika Kusini, na wala halitakukuta lolote la kukamatwa kwake. Mimi ni Adamu Hussein Chauya, ni kusihi mtazamaji uendelee kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani. Endelea kuwa nasi.